Basi ninawakaribisha katika kipindi chetu cha Maji Yenye Uzima. Yeye ambaye ananena pamoja na wewe ni Apostle Hosea Kimani Wambugu. Tuko located katika mji wetu wa Nakuru, eneo ambalo linaitwa Free Area Home Center. Kwa sababu hiyo ninakukaribisha katika hiki kipindi. Tunajifundisha kuhusu habari ya kuelewa kanuni ya utendakazi. Na utendakazi ni kumaanisha kwamba katika maisha ya kiroho na katika maisha ya asilia, na huwa inatusaidia sana katika ufanisi wetu. Usipojua zile kanuni ambazo huwa zinatumika katika utendakazi, mara nyingi unaweza anzisha kitu kizuri lakini kisifanikiwe. Na sio kusema kwamba kile kitu hakikuwa kifanikiwe, ni vile ambavyo haukutumia ile kanuni ya utendakazi ama zile masharti ambazo zimewekwa mbele zako. Tutaanzia katika Exodus 14 verse 15. Exodus 14 verse 15 inasema, Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Sikiliza mtazamaji wangu siku hii ya leo. Wakati Mungu amekuamuru ufanye jambo, na hasa wale maybe kama director wa kampuni yetu ambaye inatuongoza katika kampuni ambaye ni leo hii ninachukua mahubiri yangu na nasema kwamba Mungu awabariki sana. Huyo mtu ambaye ni anaitwa director anakuwa amepatiwa kitu kinaitwa jawabu ya kila kitu katika hiyo kampuni, na inakuwa ni makosa sana. Na ndiposa unaona ya kwamba mtu akishainuliwa yeye huwa ni jawabu kila wakati. Na hata wakati wanapoenda bond huwa wanasema ya kwamba tunagojea director aje atuelekeze. Hiyo ni kusema ya kwamba licha ya kwamba hawa watu wamekaa chini masaa mawili matatu, na hilo huwa jambo huwa linanifurahisha sana. Watu wanaweza kuwa wa director amewaambia kwamba kuna jambo fulani na fulani, anawapatia zile agenda tutaongelelea, anawapatia nafasi ya masaa mawili, anawaambia nyinyi mkae chini, alafu mimi nikikuja tu nikumalizia tutamalizia na nyinyi, ili asikie ushauri. Na kiongozi mzuri ni yule ambaye huwa anatangulia kusikia ushauri kutoka kwa wale ambaye amewaajiri. Maana hata yule mtu mwenye ameajiriwa katika ile kampuni, kuna yale maneno ambaye akiyasema, wewe kama director ukichanganya na ile hekima Mungu amekupatia, inakusongesha mbele. Na ndiposa pia tunahitaji watu ambaye ni watendakazi pamoja na sisi, na hiyo ni mojawapo ya kanuni ya utendakazi. Wale watu ambao wamekuzingira ni wa muhimu sana, lakini pia ni nafasi zao, unastahili kuwapatia nafasi za kuwa pia unawasikiliza. Maana kila mmoja ambaye amekuzingira kuna sababu. Kuna mtu mmoja ambaye Naamani alikuwa amechukua mjakazi na yeye alikuwa na ukoma. Na wakati mmoja yule mjakazi akawa akimwangalia Naamani, na neno la Mungu linasema ya kwamba na kwa sababu yeye alikuwa na jawabu ya hayo magonjwa, na yeye alichukuliwa kwa kama mtumwa. Lakini huyu msichana akiangalia bwana wake anasema huyu bwana huwa anaenda vitani, na akienda kupigana anakuja na ushindi mbele ya mfalme. Anaambia mfalme, nimekushindania pande hii, nimepiga wale, nimepiga wale, lakini alikuwa na udhaifu. Na ule udhaifu, huyu msichana akiangalia bwana wake anasikia anaghadhabika. Maana alijua kwao Israeli kuna mtu ambaye ni nabii awezaye kuponya magonjwa yake. Na hiyo ni kusema licha ya kwamba watu wale wametuzingira wengine ni wadhaifu sana, hatustahili kuwaona katika udhaifu wao. Wengine Mungu amewaweka karibu na sisi ili pia tusikie kutoka kwao, na yale mambo ambayo hatungeweza kuyafanya sisi wenyewe wawe msaada wetu. Yule msichana akawa akisikia uchungu sana. Anaona jemedari amekuja lakini amejaa ukoma. Unajua mtu ambaye ana ukoma ni mtu ambaye ana vidonda, yani alikuwa na aibu. Kwa sura nyingine yeye ni jemedari, ni mtu shujaa, anafanya mambo makubwa, lakini kwa njia nyingine anaonekana katika aibu, maana amejaa vidonda kila mahali. Na huyu msichana akaambia mke wake ya kwamba kama ninaweza pata kibali mbele za bwana wako, kwetu katika Israeli kuna nabii ambaye anaitwa Elisha. Na huyo nabii huyu jemedari akienda katika huo muji ataweza kupokea uponyaji. Na yule mama hakupuuza, akagojea mtu wa Mungu wakati amekuja ambaye ni shujaa, akamwambia, hebu sikiliza, huyu msichana amesema ya kwamba niwe na amani, kwao kuna mtu ambaye anaitwa nabii awezaye kukuponya haya magonjwa.
Ninaongea kuhusu habari ya maneno haya ambayo tunajifundisha. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Ndiyo ni kusema ya kwamba wewe kama kiongozi haustahili kitu cha kwanza kuongea kama watu wale wengine. Kampuni kukiwa na kiongozi mahali, usikie sasa amefika level ya watu ambaye wameajiriwa mahali pale. Licha ya kwamba kuna watu huwa wanatumia hekima, hizo zinaitwa hekima. Lakini mtu akishaitwa director, hiyo ni kumaanisha kwamba ana jawabu na ana suluhisho. Lakini kuna wakati mmoja niliona kwa runinga, kuna ndugu mmoja alionyeshwa kuna kampuni 6 kwa runinga. Na yeye akawa akisema ya kwamba hizi kampuni zote yeye zikukwambia kampuni inaanziaga wapi ikienda wapi, lakini yeye ni milionea. Yeye alitumia hekima gani? Alitumia hekima, anaenda anakuta watu ambao huwa wanakaa wazee, maybe wale wanacheza zile draft, anasikiliza. Unajua watu wakiwa pale wanakuwa na udaku mwingi. Pale kuna kuwa hata wazee wanakuwa na udaku yao wakati wanacheza draft, wanasema kuhusu habari sijui ya gari fulani, kama ni mimi ningefanya kitu fulani ningefanya. Akisikiliza anaenda anapima hiyo idea, akienda nyumbani akiona ni kana kwamba inaweza mpea pesa, anarudi kwako anakwambia, juzi nilikuja mahali fulani, mlikuwa mnaongea na wazee fulani na nikisikia ukisema ABCD, hebu hayo maneno yarudie tena kwangu. Yule mtu anaongea yale maneno, akiona ya kwamba hayo maneno yanaweza akampatia utajiri, anamwambia kuanzia leo wewe ni manager na mimi ndiyo director wako. Na kwa sababu hiyo kutoka hapo huyo mtu anaekeza kwa huyo mtu. So alikuwa anasema ako na makampuni 6 ambazo hawezi kukuambia ya kwamba hii kampuni inaanzia kufanya hivi ikifanya hivi. Kile alifanya yeye ni kuinvest kwa idea za wanadamu. Na jambo lingine huwa ninaambia kanisa, utajiri unakuaga idea, utajiri ukuagi pesa. Unaweza pewa milioni 1 leo ama milioni 10, lakini kama hauna idea vile utafanya na zile milioni 10, kesho zibaki kuwa hakuna pesa. Lakini unaweza pewa shilingi 100 na ukiwa na idea ya kenye unataka kufanya, uijumulishe ifike hizo milioni 10. Kwa sababu hiyo nataka kusema watu wale ambao wametuzingira pia ni watu wa maana. Hawa watu ni watu wa muhimu sana katika mandani ya maishani mwako. Licha ya kwamba wewe kama kiongozi hustahili kufika kiwango chao. Bible huwa inasema ya kwamba mkufunzi ambaye ni mwalimu akifikiwa na watu wale ambaye anawafundisha yatosha. Yaani mkufunzi, mtu yule ambaye ni mwalimu, akifikiwa na wanafunzi wake wawe level moja na yeye, hawahitaji kufundishwa tena, inatosha. Na wacha niseme hii kwa viwango vya huduma. Niongee kwa viwango vya huduma. Watu wengi ni mababa wa imani, lakini huwa hawazingatii hiyo kanuni. Ni kwa nini makanisa huwa yanapasuka? Kwa nini watu huwa wanasema, kwa nini makanisa huwa yanapasuka kila wakati? Kanisa huwa linapasuka kwa njia moja, na hiyo njia imekubalika kulingana na Bible. Wakati umefundisha mtu, umemuinua katika kiwango, amefika kiwango fulani, sasa mmetoshana na yeye, hakuna kitu kingine unaweza muambia. Na kama wewe ni baba wa imani, usipokuwa na hekima umfungulie branch haraka, atapasua kanisa lako. Na hiyo imekubalika. Maana mwanafunzi akifikia mkufunzi wake, Biblia huwa inasema imetosha. Na hiyo ni kumaanisha kwa mtu yule mwenye hekima, akiona amelea mtu ili asipoteze yule mtu, unastahili kumfungulia branch ingine, lakini iwe chini yako, utajiokoa. Hiyo nimeongea kwa viwango vya huduma, wale wako ndani ya huduma. Kwa hivyo watoto ambaye tunawalea, usidhani ya kwamba wataishi kuwa watoto siku zote. Kuna siku watakuwa na ukomavu. Kuna siku hata wengine wanaweza fanya mambo makubwa kutuliko sisi. Na tusipokuwa makini na hao watoto, tutaanzia kuwalaani watoto ambaye tuliwazaa. Lakini sisi hatukuelewa kanuni ya utendakazi ya kwamba mtu akifika kile kiwango ambacho wewe umefika, hakuna kitu kingine unaweza ukamuongezea, na hawezi akakaa chini yako. Itambidi achukue hatua, atoke aende akatafute nafasi yake yeye mwenyewe. Kwa hiyo ni viwango vya huduma. So Mungu amemwambia Musa ya kwamba mbona unanililia? Hili neno mbona unanililia, kwa nini unafanya kama hawa? Hiyo ni kusema viwango vya kiongozi havistahili kutoshanishwa na watu wa kawaida. Na ukisikia kiongozi yoyote ameanzia kuongea kama mtu wa kawaida, uongozi wake umefika mwisho. Hakuna vile ambavyo anaweza akatuongezea chochote. Hata kwa taifa letu la Kenya, Kiongozi maneno yake yanastahili kuwa na nguvu. Hata akisema kitu kinafanyika ni kwa sababu maneno yake yana nguvu. Lakini ukiona kiongozi anaongea maneno na hakuna kitu kinafanyika, huyo uongozi wake umeisha na umefika kikomo. Mungu akamuuliza Musa, mbona unalia kama watu wale wewe unawaongoza? Ustahili kufanana na hawa. Akamwambia Musa, mstari wa 16, nawe inua fimbo yako ukanyoshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya, naye wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu. Hiyo ni kumaanisha wakati wewe ni kiongozi, hata unaweza kuwa na kaidia kenye hakaonekani kama katafanya kazi, lakini kakiwa katika uwezo wa Mungu kanafungua milango. Hebu nisikilize. Unaweza kuwa una idea yenye inaonekana ni kana kwamba haiwezekani. Na ndiposa Mungu alisababisha aonyeshe Musa sio kwa vitu vya dhamana ambavyo tunafikiria ati ndio mambo yatafanyika. Hapana. Alimuuliza, wewe umeshika nini? Akasema nimeshika kijiti. Akamwambia hiyo kijiti guza nayo maji. Maji yakatawanyika. Hiyo ni kusema ya kwamba hata vitu vile ambavyo sio za dhamana, kama Mungu amekuita na amekuchagua, unaweza kuwa unapeana tu idea twingine twenye tunaonekana kama hatufanyi kazi, lakini watu wakiingia kwa ground unakuta vitu vinafanyika. Maana wewe umechaguliwa kuwa kiongozi, na haijalishi ni kwa udhaifu gani, Mungu atatumia huo udhaifu ili kudhihirisha uweza. Na hiyo ni kumaanisha kwamba sio kwa nguvu zetu, sio kwa mamlaka yetu. Ni lazima tuelewe ya kwamba hicho kitu ni Mungu ameweka ndani yako, na chochote ambacho kimetoka kwa Mungu kinakuwaga na nguvu kutoka kwake. Na kwa sababu hiyo, hebu tuangalie katika Deuteronomy 11 verse 10 to 12. Tusikie vile ambavyo inasema. Deuteronomy 11 verse 10 to 12 inasema, kwa kuwa nchi mwingiao kuimiliki sio mfano wa nchi ya Misri mliotoka, iliyokuwa ukipanda mbegu zako humo na kuinywesha kwa mguu wako kama shamba la mboga. Sikiliza maneno ya kiungu na kanuni ya utendakazi kupitia kwa neno la Bwana. Mungu anaambia wana wa Israeli, ile nchi ambayo mimi naenda kuwapatia sio kama ile nchi ambayo mlikuwa mnaishi Misri. Misri mlikuwa mnapanda na mnanyunyizia, mnafuata mguu kwa mguu, mnanyunyizia vyakula maji, ndiposa mule na munywe. Lakini maneno ambayo yamenenwa na Mungu, hata kana kwamba ni katika nchi kavu, hata katika ni janga ama ni jangwa gani, Mungu akikutangazia. Na ndiposa Mungu alimwambia Yoshua katika Yoshua 1 ya kwamba usiogope kwenda mkono wa kulia ama mkono wa kushoto, mimi Mungu nitakufanikisha kila utakapoenda. Na wacha niwaambie watakatifu, neno la Mungu ni ndio na amina. Neno la Mungu huwa halibadiliki. Na ndiposa tunastahili kuondoa hofu katika utendakazi wa mambo ya kiungu. Mimi nakumbuka wakati mmoja nilitumwa kampi ya moto. Kampi ya moto ni mahali ambako ukisikia majina mengine yanatajwa ati kampi ya moto, hilo jina lina maana yake. Hiyo ni kusema majira kama ya Januari na mwezi wa pili kama wakati huu ambao tumekalia, huko ukienda hata shamba huwezi nunua. Yaani jua inakaa ni kama imeshuka. Yaani ukiwa mahali pale mpaka mate ya mdomo inakosekana, mate ya mdomo. Ni vile jua ni kali. Lakini Mungu akisema uende huko na ni yeye amesema, atakufanikisha hata wakati wa jua. Mimi nilitumwa huko na nakumbuka tukienda kupeleleza hiyo mji wa kampi ya moto, kulikuwa ni majira kama haya. Kulikuwa na jua. Yaani unaona ile jua ukiona, unaona ni kama kuna tu star star mbele hivi. Ni vile jua imewaka. Tulipoenda na mke wangu nikaona moyo wake umeinama. Ni vile ambavyo aliona ile nchi ni kavu. Na nikajua ya kwamba mke wangu anapenda nyama sana. Kitu cha kwanza nilimpitishia mahali kuna mabucha. Na ni vizuri sana kufanya maneno ya imani. Nikaenda nikimwambia huko kuna bucha nyingi sana. Nikimwambia unaona hizi, unaona nini huko? Ananiambia huku mimi naona nyama ndio mingi, bucha ni mingi. Nikamwambia kwamba hebu sikiliza. Tukikuja hii kampi ya moto, hakuna siku hata moja hautakula nyama. Akacheka, akaniuliza, huku kumekauka hivi, tutakuwa tunafanya nini ndio tukule nyama kila siku? Nikamwambia inawezekana, maana mji huu hatujakuja sisi wenyewe, ni Mungu ametutuma katika mji huu. Haijalishi kuna jua kiwango gani, mimi ninajua kwamba tutaishi maisha mazuri. Tukaenda mahali tulipofika, tukaangalia mji, nikamwambia hii mji tutafanikiwa, maana ilikuwa tupigwe transfer kutoka katika mji wa Nakuru hapa ndani twende kampi ya moto na familia yangu.
Na wakati tulienda huko, kuna jambo nilifanya, jambo ambalo ni la imani kulingana na mwito na kile Mungu alisema kupitia kwa kinywa changu juu ya mke wangu. Tukaenda huko tukapatiwa, tukakuta anti yake alikuwa anaishi kampi ya moto, hata leo anaishi huko. Akatupatia kioski alikuwa anatumia ndipoza awe na duka kubwa. Akatuambia, watoto wangu mmekuja kampi ya moto Kenya, mimi naweza wakaribisha nayo ni kuwapatia hii kioski nilianzia nayo kazi na ndipoza nikafungua duka kubwa. Na akatuambia hii ndio street ya biashara. Mimi nikaambia anti ya kwamba umefanya vizuri, umetupatia hii kiosk, lakini mimi nataka niitoe hapa kwa street ya biashara. Akaniuliza sana, unawezaje toa kioski kwa street ya biashara? Unataka kuipeleka wapi? Nikamwambia unaona kuna mahali kulikuwa na miti mahali chini. Mwambie unaona kwa ile miti na hisi moyo wangu hii kioski na saini nipeleke pale. Akaniambia hapo hakuna kitu kingine kiko, ni bucha moja peke yake, na kwa sababu hiyo unataka kupeleka hii kioski. Nikamwambia hapo ndio nitapeleka. Akaniambia fanya utakalo. Tukatafuta vijana tukanyanyua hiyo kiosk tukaipeleka chini ya ile miti. Anti akakuja akaniambia hii kioski mara ya kwanza miaka kama 10 iliisha ilikuwa chini ya hii miti. Nikaihamisha nikaipeleka kwa street ya biashara ndio nikafanikiwa. Na mimi nikamwambia hapa ndio mimi ninaamini nitafanikiwa. Unajua nilifanya nini? Nilienda nikaweka ile kioski ikiwa imeangaliana na bucha. Maana niliahidi mke wangu atakula nyama kila siku. Haya inaitwa mambo ya imani. Ukiangalia mambo ya imani kama ujinga. So watu wanashindwa, nimetoa kioski mahali ya street ya biashara, nimeipeleka mahali kuna miti, chini ya miti na bucha tu ndio moja iko pale, hakuna maduka. Alafu manyumba za watu ziko pande ile mahali kuna street ya biashara. Na nikaiweka hapo. Tukaanzia kuuza miwa. Wapendwa, watu wanatokaga mbali. Mimi nilikuwa nakuja kwa mji wa Nakuru kuchukua miwa, nakuja nachukua maembe na vitu zingine, tunaenda tunaanzia kuuza pale. Lakini kusudi ya kupeleka hiyo kioski kwa bucha ilikuwa nini? Yale maneno niliambilia mke wangu tukipeleleza mji, ya kwamba siku zote utakuwa unakula nyama. Na unajua ni nini kilifanyika? Huyu mwenye bucha alikuwa anauza sana hapo yeye mwenyewe. Na alikuwa anapika ready made kila wakati anaweza tumia mbuzi mbili tatu. Kwa hivyo alikuwa anapika karibu bufa mzima ya unga ya ugali. Wakati alienda wiki ya kwanza akaenda kuchukua, ni kwa anti, kwa huyo tu alikuwa anaenda kuchukua hiyo unga. Baadaye wiki ya pili akakuja akaniambia, mtumishi wa Mungu, badala hii beli moja niendeage huko juu kila siku, kwa nini usianzie kuuza unga alafu mimi nichukuage hapa badala ya kwenda kuchukua huko mbali? Nikamwambia hiyo ni mawazo mazuri. Hiyo unga mbili ndio ilikuwa faida kwa hiyo beli moja. Na hiyo ni kumaanisha kwamba kwa hiyo bufa moja unga hizo mbili. Wacha nikwambie mtu wa Mungu, tuliishi kambi ya moto karibu miaka 3. Na kila siku hiyo unga ndio tulikuwa tunakula nyama sawasawa na maneno ya kuhani. Hiyo unga mbili ndio tulikuwa tunakula nyama kila siku, faida ya hiyo unga. Kwa hivyo yale maneno yakatimia. Na nataka kukuonyesha vile ambavyo Mungu akiongea juu ya maisha yako. Neno la Mungu ni ndio na amina, na Mungu huwa analifuatilia. Mungu alimwambia Musa, usiogope kwenda mkono wa kulia wa Joshua, mkono wa kulia ama wa kushoto, maana mimi Mungu ndio nitakaye kufanikisha. Hebu tuangalie huo mstari unasema ni Deuteronomy 11 verse 10. Kwa kuwa nchi ambayo nitakupatia, tusome mstari wa 12, lakini nchi vukiayo kuimiliki ni nchi vilima na mabonde, naye anyweshaye maji ya mvua ni mbingu. Sikiliza maneno ambayo Mungu ameyasema, yeye ndiyo huwa anayafuatilia kuyatia nguvu. Biblia inasema ya kwamba licha kwamba ile nchi ambayo mnatumwa ndani yake ni ya mabonde na milima, lakini mvua wake huwa unapeanwa na Mungu. Hiyo ni kusema ya kwamba mtafanikiwa, chochote ambacho mtafanya kitafanikiwa. Na mimi Mungu nataka kunena baraka juu ya watoto wako siku hii ya leo. Kuna watu wengi ambayo Bwana umewanenea, na nataka kutangaza kwa neema ya Bwana ya kwamba kama Mungu amekunenea maneno kama haya, uende ufanikiwe katika jina la Yesu. Haijalishi utaenda upande gani, lakini hili neno la Mungu lina uwezo wa kukuletea ufanisi. Nayo ni nchi aitunzaye Bwana Mungu wako. Macho ya Bwana Mungu wako ijuu yake tangu mwanzo na mwaka hata mwisho wa mwaka. Sikiliza ahadi za Mungu. Mimi huwa ninafurahishwa sana na ahadi za Mungu. Na mimi huwa sinaga shaka na neno la Bwana, sinaga shaka. Maana nimetembea na Mungu, nimemuelewa, nimejua tabia za Mungu. Mungu akisema kitu yeye anakifuatiliaga. Hata wakati unaona ni kana kwamba hakifanikiwi, bado Mungu ako. Hata yale majira unaona kama hakuna dalili, yeye ako.
Majira yote yeye anakuwaga tu anatembea na kile ambacho alisema. Haijalishi vile majira yanaonekana. Na ndiposa sisi watakatifu hatustahili kwenda tukibadilika na majira. Biblia inasema ya kwamba hakunaga katikati, either uwe joto ama uwe baridi katika mambo ya imani. Kama unataka kuwa moto, hata wakati hakuna dalili, moto wa Bwana uwe juu ya maisha yako. Hata kana kwamba hauoni mawingu na Mungu amesema utavuna, wewe usiangalie mawingu, angalia mavuno sawasawa na neno la Bwana. Mungu anasema ya kwamba yeye ndio huwa anafuata usiku na mchana ili aje atimize mambo yale aliyasema, ni kwa sababu ya kila mmoja wetu. Sikiliza mpendwa, sijui kama wewe umebeba ahadi za Bwana kwa maisha yako. Mimi nimebeba ahadi nyingi sana ambazo huwa ninazitazamia usiku na mchana. Na ndiposa wakati mwingine niliwaambia katika Wafilipi 4:4 inasema furahini siku zote, na tena ninasema mfurahie. Lakini ukweli hakuna mwanadamu awezaye kufurahi kila siku, lakini neno la Bwana linaweza sababisha ufurahie kila siku. Ni kwa sababu gani huwa tunafurahia? Tunafurahia kwa sababu kuna ahadi ambazo Mungu ameahidi juu ya maisha yetu. Hiyo ndio inatusababisha kila siku tuna uwezo wa kuona heri njema. Kila siku ninaona kufanikiwa kwangu, sio kwa sababu mwaka huu nchi imesema ya kwamba uchumi ni mbaya. Hapana, uchumi inaweza kuwa mbaya, na katikati ya ule uchumi, wakati watu wanasema ni mbaya, wakati hiyo ndio majira ya watu wengi huwa yanainuka. Hebu tuseme kwa mfano, Januari mwezi wa pili na watatu, wakati hiyo ndio watu wanasema ni kugumu sana, maana jua imewaka. Lakini kuacha nikwambie, kuna mtu huwa anaomba Januari ifike, hiyo jua anaitumia, anafanyika kuwa milionea. Wakati wewe unakashifu jua, wakati wewe uko pale kwa magoti ukiombea ati mvua inyeshe, yeye anasema hii jua ikaekae. Maana katika majira ambayo yanaonekana ni mazito, kwake ndiyo majira yale ambayo ni mazuri. Na hivyo ndivyo Mungu huwa anafanya kazi. Mpendwa, wewe fuata zile ahadi ambazo Mungu ameahidi na maisha yako utayashuhudia katika njia ya utofauti. Nataka kunena baraka juu ya maisha yangu. Baba, katika jina takatifu la Yesu, tazama mtazamaji wangu wa siku hii ya leo. Ninaimarisha moyo wake Bwana. Wewe Mungu ambaye unaahidi, unasema ya kwamba majira hata yale yanaonekana ni ya jua, wewe ulifuatilia kile ulisema juu ya wana wa Israeli, ati ile nchi ambayo nitawapatia. Mungu mwenyewe ndio huwa anafuata ile nchi. Aidha ni majira ya jua, yeye huwa anafuata udongo ili uweze kuzalisha matunda. Ni kwa sababu ya watakatifu. Mungu wa mbinguni, chochote umesema, ukifuate Baba wa mbinguni kuja kukitimiza juu ya huyu mtazamaji wangu. Wacha kuwe na matunda mazuri kupitia hii neno. Wacha watu Bwana waimarishwe na wewe, wakuzwe, wafikie kiwango cha kukushukuru wakisema mkono wa Bwana hata wakati ilionekana haiwezekani, tunashuhudia ukuu wa Mungu kwa maisha yetu. Ninambariki mtumishi huyo leo, kesho na hata milele. Kwa damu ya Yesu Kristo tunaomba na hata tunashukuru. Mtazamaji wangu, ama uko hapa na hujamkubali Kristo, sema Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nioshe na unitakase. Na kutoka hapo utafute kanisa nzuri la kiroho. Kama uko kwa mji wetu wa Nakuru ama mji wowote na una uwezo kufikia hii neema, tunakukaribisha katika mji wa Nakuru, eneo ambalo linaitwa Free Area Home Center. Mimi wako Apostle Hosea Kimani, hadi kipindi hicho kingine cha Maji Yenye Uzima. Shalom, shalom, shalom.